Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stephen Lemomo Kiruswa, mbunge wa Longido kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuboresha minada nchini ambapo katika mwaka wa fedha 2021-2022 wizara katika bajeti ya maendeleo imetenga kiasi cha shilingi bilioni 4.46 kwa ajili ya kukarabati na kujenga miundombinu ya minada 19 ya upili, mpakani na ya awali kwa kujenga uzio, ofisi, mazizi ya kisasa ya ng'ombe na mbuzi, vyoo, vipakilio na mabirika ya kunywa maji mifugo katika minada ya Pugu, Mkiu pale Pwani, Mtukula Kagera, Hororo Tanga, Nderema Tanga, Malampaka Simiyu, Magena Mara, Igunga Tabora, Buhigwe Kigoma, Ipuli Tabora, Waswa Arusha, Gendi Manyara, Kileo Kilimanjaro, Meserani Arusha, Nyanguge Mwanza na Nyamatala Mwanza. Utekelezaji unatarajiwa kuanza mwezi huu wa Novemba 2021 na utachukua miezi 4 kukamilika. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya minada nchini kulingana na uwezo wa kibajeti. Asante.
Mheshimiwa Kiruswa, nimekuona.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali madogo ya nyongeza. Lakini Mheshimiwa Spika, kabla sijauliza maswali yangu madogo, kuna kumbukumbu naomba kuiweka kwa usahihi kuhusiana na suala zima la ushuru na tozo za minada ya mifugo katika wilaya ya Longido. Tulipata heshima kubwa ya kutembelewa na Rais kama wiki mbili zilizopita tarehe 18, na kuna waandishi wa habari ama wamempa rais habari ambayo sio sahihi baada ya kufungua kiwanda kikubwa cha nyama ambayo kimezinduliwa, kilijengwa na wawekezaji kwa zaidi ya shilingi bilioni 17, akapata taarifa kwamba inazalisha chini ya kiwango kwa sababu halmashauri ya wilaya ya Longido inatoza kodi na ushuru mkubwa unaosababisha wafugaji kupeleka mifugo Kenya. Kumbe halmashauri ya wilaya ya Longido haijawahi kuchukua hata shilingi katika kile kiwanda tangu kianze, na kodi zinazokusanywa zinaenda wizarani. Na taarifa hiyo ilitoka katika taarifa ya Ikulu. Wananchi wa Longido walikereka sana na hiyo kauli. Nikaomba sasa basi Mheshimiwa Spika nitoe hapa wasikie kwamba nimewasemea, na ndipo sasa niulize maswali yangu mawili madogo ya nyongeza.
Sasa swali,
Swali la kwanza, kwa kuwa viwanda hivi vilivyojengwa nchini hivi karibuni vya kisasa ikiweko hicho cha Elia Foods kilichoko Longido zinapata malighafi pungufu kulingana na uwezo wake, je, serikali imeweka mpango na mkakati gani wa kuhakikisha kwamba malighafi ya kulisha hivyo viwanda inapatikana? Swali la pili, kwa kuwa wilaya ya Longido ni wilaya ya wafugaji kwa asilimia 95 na afya ya mifugo inategemea kwa asilimia kubwa upatikanaji wa maji, hasa maji ya mabwawa malambo yale, je, serikali ina mpango gani wa kuyafufua mabwawa na malambo yaliyofukiwa na udongo kwa miaka mingi katika wilaya ya Longido na hasa Lake Serian ambapo maji kidogo yaliyobaki mwaka huu yanakwamisha wanyamapori? Juzi nimeweka post ya prof aliyekuwa anatolewa na Wamasai amekwama katikati ya lile bwawa pamoja na binadamu. Sisi tunatumia maji ya mifugo na binadamu pia. Wizara ya Maji inawahusu.
Mheshimiwa Dr. Kiruswa.
Mtatusaidiaje kufukua mabwawa yaliyofukiwa katika wilaya ya Longido? Asante.
Kwa niaba ya wananchi wa Longido, majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Ulega, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la nyongeza mawili ya Mheshimiwa Dr. Stephen Kiruswa Lemomo, mbunge wa Longido kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, la kwanza linahusu mkakati wa serikali wa kuhakikisha viwanda hivi vinapata rasilimali. Tumejipanga juu ya kuhakikisha tunaweka utaratibu wa unenepeshaji kupitia vikundi na kwa watu binafsi. Mkakati wetu ni kuwa na wanenepeshaji wasiopungua 500 nchi nzima, ambao miongoni mwao watakwenda kuingia mikataba na viwanda. Kwa mfano, kiwanda cha Elia Foods kimeshaanza utaratibu huo wa kuwa na suppliers ambao wanawapa Mikataba kwa ajili ya kupeleka ng'ombe pale kiwandani, na hii itatusaidia sana hata katika lile jambo la mwanzo alilolizungumza la tozo, kwa kuwa utaratibu tuliouweka, wale wote watakaokuwa na mikataba na viwanda vinavyofanya uchakataji kwa ajili ya export, tutawaondoshea baadhi ya tozo hizo ili kurahisisha vile viwanda viweze kupata malighafi kwa urahisi na kwa bei nzuri. Jambo la pili ni hili la maji. Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka 21/22 tunayo marambo ambayo tunayatengeneza kwenye maeneo mengine ya nchi hii, lakini nafahamu Longido uko mradi mkubwa wa maji ambao unakwenda kuwahudumia wananchi wa Longido. Tumekaa na wenzetu wa Wizara ya Maji na nimpongeze sana yeye Dr. Kiruswa na timu nzima ya pale Longido mkoani Arusha kwa kuwashawishi wenzetu wa Wizara ya Maji waweze kutoa matoleo ambayo yatatengeneza mabirika yahudumie mifugo na wakati huo huo yaweze kuhudumia wanadamu. Na sisi ndani ya serikali tunaendelea na ushauriano ili kusudi jambo hili liweze kufanikiwa. So, kwa hivyo mradi ule mkubwa wa maji uliokwenda kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa kuhakikisha kwamba uweze kuhudumia maji haya yaweze kuhudumia binadamu na mifugo pia. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana, tunaendelea waheshimiwa.
Nyongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha tafadhali na Mipango.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri aliyoyatoa.
Mheshimiwa.
Nilitaka niongezee jibu sehemu ndogo ili Mheshimiwa mbunge ambaye anawasemea sana wananchi wa Longido aweze kulibeba hilo jibu. Wizara ya Fedha pia kushirikiana na Wizara ya Mifugo tunaangalia upya sehemu ya tozo ile ambayo tuliweka ambayo inahusu pia sekta ya mifugo pamoja na maeneo mengine ambayo yamesababisha upande wa huku serikali kuu iweze kuongeza hiyo sehemu ambayo ameisemea. Kwa hiyo naamini kwenye kikao hiki kinavyoendelea, tukiwa tumeshakamilisha, Mheshimiwa mbunge atarudi Longido akiwa na jibu lililo sahihi. Na kuhusu sehemu ya kufufua bwawa, tayari tumeshakamilisha makubaliano na waziri wa fedha na waziri wa maji ambaye anafanya kazi nzuri sana. Tumeshatoa fedha za kununua mitambo ya kuchimba mabwawa ambako kila ukanda wa nchi hii, kila ukanda utakuwa na mtambo wake wa kuchimba mabwawa. Kwa hiyo kwa wafugaji, hata kama wataamua kuchimba bwawa kila baada ya mazizi mawili, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu amesema wachimbe tu na watameneji wenyewe kutoa maeneo ya kuchimba hayo mabwawa.